Ni taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika eneo la Tana Delta. Na tunapowasili katika mojawapo ya kambi kadhaa ambazo ni makao ya wakazi walioathirika na mafuriko, tunawaona mamia ya watoto wanaolazimika kukaa njaa mchana kutwa, hawana chakula wala maji safi ya kunywa.
Vyakula hazijafika hapa mpaka saa hii, hatujapata msaada wa vyakula na madawa kidogo. Watu wa Madonna ndio wanakuja kutupea madawa kidogo kidogo. Nyinyi mnaonaje hivi tunavyofanyika mpaka saa hii? Bado tunahara, matumbo inatuendesha, homa ndio hizo, madawa hatuna, hatuna mahala pa kwenda, na tunasikia kwa maredio pia maserikali tena wamefungua maji. Haya maji yenyewe yanatuathiri.
Shirika la Msalaba Mwekundu likisema kuwa zaidi ya watu 700 wameathirika na magonjwa mbalimbali, huku watoto wakikabiliwa na magonjwa ya ngozi, wengine wakilazimika kulala nje kutokana na uhaba wa vyandarua katika kambi zao. Matibabu hayapatikani kwa urahisi. Kwa sasa watu hao wana hofu ya maafa zaidi iwapo maji ya bwawa la Masinga yatafululiza hadi Tana. Hii ni baada ya bwawa la Masinga kuwa na maji mengi yaliyopita kiwango chake kufuatia mvua kubwa inayonyesha. Wakimbizi wa ndani kwa ndani kutoka eneo hili la Tana Delta wanaendelea kulia machozi wakisema kwamba serikali imewapuuza, na hata wanasema magonjwa mbalimbali yanawatembelea kila kuchao, na sasa wanataka serikali ingilie kati. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River.